Asante sana mkuu wangu, sikuweza kujua ningemponyoka chifu. Lakini kwa uwezo wako umefanya mpaka nimemponyoka chifu, chifu wa himaya ya Soya. Sasa nimemponyoka. Ni nani anayejiamini kuja kwenye himaya ya mkuu wangu?
Yes. Hapa ndipo alipo mwanangu. Ameondoka huyo mchawi. Ngoja nimfuate mwanangu kwa ujasiri.
Ni wewe tena?
Bro, mimi shida yangu ni mwanangu tu. Na nimekukumbuka. Wewe ndiye ulionipokonya mtoto. Kwa hiyo namhitaji mwanangu.
Sasa hatukutakiwa kukuua kwa muda ambao haukupangwa, lakini kwa sababu umeng'ang'ania hautatoka ndani ya msitu wa ajabu. Sasa nikwambie kitu ambacho kijui. Hivi vyote ambavyo unaviona ndani ya msitu huu wa ajabu, nyoka na kila kitu, kila kitu ni cha kwetu sisi.
Bro, naomba nisamehe. Na pia naomba huruma yako. Nina historia kubwa sana kwenye maisha yangu. Mimi naishi mjini Dar es Salaam. Nimekuja na mke wangu. Nilikuwa naingia kwenye kijiji ambacho kinaitwa Soya. Na ndiko aliko babu yangu, ndiko aliko bibi yangu. Niko nampeleka mke wangu kumtambulisha. Na ndiko alikozaliwa mama yangu. Lakini kilichonipata,
Mume wangu, hatujafika tu, tumetembea umbali mrefu na mimi nimechoka. Halafu si unaona mtoto analia, ana njaa.
mke wangu, hatuko mbali na kijijini kwetu. Kijiji cha Soya, yani tofauti yake tu ni magari na pikipiki. Na hiyo yote imetokana na miundombinu bado huko kijijini. Lakini mke wangu, hatuko mbali. Tukaze, tutafika. Na kule kuna kila kitu. Kwa hiyo mke wangu, mtoto atakunywa, atakula, twende kwa bibi.
Haya.
Nyamaza mwanangu, nyamaza. Nyamaza, nyamaza, nyamaza. Mke wangu, tuondoke.
Manza. Mke wangu, mnyonyeshe basi mtoto. Mke wangu. Mazila. Mazila. Nini? We mke wangu, acha utani basi. Mke wangu, acha utani basi. Mazila. Njoo mchukue mke wangu, njoo mchukue mwanao. Hii nini? Mwanangu. Tulishapatwa na changamoto mwanangu. Baada ya hapo sikumuona tena mke wangu. Nimemtafuta sana na mpaka nikatokea katika msitu wa ajabu, na mke wangu amepotelea kwenye huu msitu wa ajabu. Nisaidie bro, nisaidie. Na sio kwamba nina maisha magumu mjini, nina maisha mazuri bro. Nisamee bro.
Sawa kijana, historia yako haina utofauti na ya kwangu mimi. Hata mimi ilikuwa hivyo, na unavyoniona hapa, mimi hapa sio kwetu. Kwetu ni kijiji cha pili, lakini kula kwetu wanajua kwamba mimi nishafariki muda mrefu. Sasa naomba kitu kimoja, nikikusaidia kukupa mwanao utanipeleka mjini eh?
Niko tayari. Nikipata mwanangu nakupeleka mjini na utafurahi. Na tukifika mjini tu nguo zote tutavua hizo, utavaa nguo nzuri, nitakununulia nguo nzuri. Nisaidie bro.
Kijana, nimefanikiwa kumkomboa mtoto wako tu, lakini mke wako amenishinda. Mpaka mkuu awepo ndo anaye uwezo wa kumsaidia. Umenisikia?
Ha! Mtoto wangu sio chupa.
Wewe, simaanishi kwamba mtoto wako ni chupa. Yaani ninachokimaanisha mtoto wako yuko ndani ya chupa. Tena tuondoke haraka, mkuu asitukute hapa. Tuondoke haraka. Hapa sasa Tumeshamkimbia mkuu wangu, na hapa ni sehemu salama ya kumtoa mwanao. Nadhani umenisikia.
Fanya hivyo. Mke wangu, mganga. Kumbe sio mtoto wangu. Ametoka mke wangu. Hii nini?
Ama kweli dira yangu sasa hivi inaona makengeza. Mimi nilidhani nimechukua chupa ya mtoto wako, kumbe ya mke wako. Sasa nimeshagundua mkuu wangu anatufuatilia na anakuja kwenye maumbile ya kitambaa. Tuondoke
Mpenzi wangu. Twende. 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 Wai, wai. Mganga. Amepoteaje? Sasa hii hali mimi inanishangaza sana. We mganga, fanya maajabu basi.
Tuondoke. Wewe ni hatari.
Ah. We mganga.